Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwenye kilinge cha story mbalimbali za Tanzania na nje Tanzania, all over the world. Yeah, jina langu ni Tubaki Lakini the baddest presenter kutoka hapa CV Mediaz kwenye YouTube channel, pia kwenye mitandao yetu ya kijamii unaweza kutupata kama CV Mediaz. Ni leo Ijumaa ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019, tukiwa kwenye majonzi mazito ya msiba wa ndugu yetu Ruge Mutahaba, mkurugenzi wa Clouds Media ambaye amekumbwa na mauti hivi juzi. Okay, kumekuwa na story ambayo ikiendelea kutrend. Kuna baadhi ya wasanii ambao bado hawajaonyesha ushirikiano na msiba huu wa mwenzetu Ruge Mutahaba, lakini isiwe sababu ya kuchukulia watu vibaya, huenda walikuwa na matatizo yao. Twende kwenye point ambayo ya msingi ninataka kuzungumzia hapa. Msanii Diamond Platnumz mpaka sasa ameonekana kutoposti chochote au kutozungumzia chochote kuhusu msiba huu. Ikumbuke kwamba wawili hawa au timu hii ya WCB na Ruge Mutahaba wamekuwa wana tofauti za kibiashara. Okay, masaa machache yaliyopita kama masaa 13 hivi, meneja BABUTALE amefunguka kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikimnukuu anasema: "Pumzika kwa amani kaka, ndio neno pekee ninaloweza kusema juu yako. Mengine haya yangeongezeka ni ya dunia. Ikiwa ni sifa na ulichonifanyia kwenye maisha yangu, nilishaposti ukiwa hai. Na nakumbuka tulikuwa pamoja ukaniambia asante, maana ni wachache wenye kusifia watu wakiwa hai. Nenda kaka, nitaendelea kukuenzi na kulinda ahadi niliyokupa. Nakumbuka uliniambia katika maisha yangu kitu pekee nikifanya kitakachokufanya utanichukia mpaka siku yako ya kufa ni kumuuzi mke wangu, maana amenizalia watoto wawili tena wote wa kiume, na ulikuwa ukiniita baba THT kwa maana ya majina ya wanangu Tale Hamis Tale THT. Kwenye hili jambo nilikuwa tofauti na wapenda kiki kuonekana wameguswa na msiba, wakati inawezekana tangu wasikie umetangulia hawajakaa hata sekunde moja kukuombea kwa Mungu akuweke mahala pema. Ruge, ulikuwa binadamu na sio malaika. Sasa ukiwa binadamu na ukose kumkosea mtu, hiyo ni ndoto tena ya alinacha. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Tulipishana kwenye eneo la biashara, ila yote sababu ya kibinadamu hazinipi nafasi hata chembe ya kunizuia kukuombea kwa Mungu akuweke mahala pema peponi. Kwa mengi mema uliyoyafanya, walioposti na wasioposti, haimaanishi kuwa hiyo ndiyo dua kwa marehemu. So sote tunajua dua utoka moyoni na sio kwenye mitandao. Pumzika kwa amani kaka." Na haya ni maneno ambayo ameandika meneja huyu kutoka WCB BABUTALE, na kuweka wazi kwamba makundi katika WCB na Ruge Mutahaba walikuwa na mapishano ya kibiashara, hakukuwa na maelewano mazuri, lakini hii ndo huenda ikawa sababu ya kupelekea wengine wasionyeshe ushirikiano kabisa kwenye msiba wa mwenzetu Ruge Mutahaba. Lakini BABUTALE amejaribu kufunguka yale machache ambayo ameweza kuyaweka wazi na Watanzania pia tujue. Hii ndio big story ambayo nimeweza kuletea leo kutoka hapa CV Mediaz. Tukutane tena kwa mara nyingine tukuletea zile zote za moto ambazo zinaendelea kuhit kwenye mitandao ya kijamii na kwa kipindi hiki kigumu ambacho tuna msiba mzito wa ndugu yetu Ruge Mutahaba. Kuwa karibu na sisi CV Mediaz, pia usisahau kusubscribe tukuletea habari zote na ufafanuzi wa mambo yote yanayoendelea hapa nchini kwetu Tanzania na nje ya Tanzania, all over the world.